Kutangaza rasmi ratiba zetu za ligi ya Vodacom, ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Lakini kabla sijaendelea, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru serikali kwa kuweza kuruhusu michezo kurudi, hususan ligi zetu. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwaambia watazamaji na Watanzania wajaribu kutuunga mkono, wajitokeze kwa wingi, wawe sehemu ya hii michezo yetu ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo kauli ya Mheshimiwa Rais tunaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo kama tulivyosema, leo tutakuwa na tukio kuu la kuweza kutangaza ratiba yetu ya pale tulipoishia. Tutakuja kukumbuka kwamba kwenye tarehe 18 michezo yote ilisimamishwa baada ya agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kutokana na janga kubwa, kutokana na maradhi haya ya ugonjwa wa COVID-19 ambao kwa kiasi kikubwa umeweza kupungua, na Mheshimiwa Rais ameona kuna haja ya kurudisha michezo ili tuweze kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa kama ambavyo sekta nyingine zimeweza kuendelea na shughuli zake. Kwa hiyo ligi yetu tumesema kwamba itafunguliwa ama itaendelea rasmi tarehe 13 mwezi wa 6 2020, na ratiba yetu tunayoitoa leo utakuja kuona kwamba tutakuwa na michezo tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 17. Msingi wa kuwa na hii michezo ni michezo ya viporo. Utakumbuka kwamba mpaka ligi yetu inasimama, Yanga walikuwa na viporo viwili, Simba walikuwa na kiporo kimoja, na Azam nao walikuwa na kiporo kimoja, na Namungo nao na Coast pia walikuwa na kiporo kimoja. Kwa hiyo kwenye kurudi katika ligi yetu